Yes, shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye moja kati ya vipindi vyako bora vya kila siku ambavyo vinakupa wasaa wa kuweza kujua uchambuzi wa michezo yote mikubwa iliyopigwa kwenye kisimbuzi cha Azam wiki iliyotoka kumalizika. Jina langu ni Kennedy Moses, siko peke yangu, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na mwandamizi Charles Abel, lakini pia Michael Fideli pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Kiufupi tutaangalia michezo yote mikubwa ambayo ilipigwa wiki iliyotoka kumalizika na ambayo uliishuhudia live kupitia kisimbuzi cha Azam. Lakini kabla tujaendelea, ni wakaribishe ndugu zangu hawa. Vipi, mko vizuri?
Tunamshukuru Mungu,
Tuko vizuri.
Au sio?
hatulalamiki.
Tena hapa.
Nilijua mapokezi ya Michael Fideli yatakuwa marefu kidogo.
Hapana.
Anakuambia hatulalamiki.
Na kwa nini nikajiwahi?
Amejiwahi kwa sababu anajua utamuua. Maana Charles uchelewi.
Nalalamiki mbele ya TV au hata huko pembeni.
Nashukuru umenijibia. Kaka, kama siwezi kulalamika mbele ya TV, hata huko pia siwezi kulalamika.
Huwezi kulalamika. Acha mimi nimlinde Michael Fidel, maana mwandamizi anamuua sana.
Yeah.
Au sio? Maana tuko vizuri, tulikuwa tunauza chai kidogo, lakini nikwambie michezo mikubwa ambayo tutakwenda kuitazama hii leo ni michezo mitatu.
Kabisa.
Na mchezo wa kwanza tutautazama mchezo kati ya Young Africans ama wananchi dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini pia tutaangalia mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa magoli 2-1. Mbali na hilo, pia mchezo mwingine mkubwa ambao ulipigwa wiki iliyotoka kumalizika ulizikutanisha timu za Simba Sports Club ambao wao waliminyana na Wagosi wa Kaya ama Coastal Union. Mchezo ulimalizika kwa Simba kupata ushindi kwa magoli 3-0. Mchezo ulipigwa katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza hayo, moja kwa moja tuanze kwa kutazama ama kuchambua mchezo mmoja baada ya mwingine, na tuanze kuangalia mchezo kati ya wananchi Yanga dhidi ya Namungo. Mchezo ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, na mjadala mkubwa ulikuwa ni namna ambavyo ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka Namungo ni kama walitia roki nene kwenye mchezo huo. Nianze na mwandamizi Charles Abel. Mechi mbili raundi za awali ama raundi mbili za awali zilionekana kuwa nyepesi sana kwa wananchi ama Yanga, wakimpasua mtu 5-5 na kutimiza magoli 10 kwenye raundi mbili, lakini raundi ya tatu ikaonekana kuwa ngumu kidogo. Wapi kulikuwa kuna roki nene? Ni wananchi walipunguza spidi ama ni Namungo ni kama walipania hivi, hasa mara baada ya kuwapoteza pia baadhi ya mashabiki zao ambao walikuwa wakija kuwasapoti hapa Dar es Salaam? Pengine ilikuwa sasa tufidie ama tuwaridhishe walau nafsi za wale ambao walipoteza maisha.
Ukiniambia nigawe asilimia kwa pande zote mbili. Naweza nikasema udhaifu wa Yanga asilimia 55 ulichangia matokeo kuonekana kuwa ni magumu kwa upande wao, lakini pia jitihada za Namungo ndani ya uwanja asilimia 45. Ukija katika udhaifu, bado naamini kwamba ni mchezo ambao pamoja na kwamba Namungo alionekana kucheza kwa nidhamu kubwa ya kujilinda, kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika katika eneo lao la kiungo na hata ya ulinzi ambayo yalifanya Yanga itengeneze nafasi na ikapata nafasi ambazo kama kungekuwa na umakini wa wachezaji wake kuzitumia au kuzipa yani kuzikamilisha, manake pengine matokeo yangekuwa tofauti na haya ambayo yametokea ya bao 1-0. Lakini ukija pia kwa Namungo, kubwa ambalo naweza nikawapongeza ni ile commitment yao na nishati yao ambayo walionyesha kwa muda mrefu wa mchezo kuweza kuhimili hiyo pressure ya Yanga na kufanikiwa kuwabana mpaka mwishoni. Kwa hiyo kwa sababu unaweza ukamsifia kwamba timu hii ukasema labda ilikuja kwa nia ya kujilinda na ilifanya vizuri, lakini kwangu mimi, mtazamo wangu mimi sasa umekuwa tofauti kwamba kama timu inakuja kujilinda basi ituoneshe kitu ambacho kitafanya tusadifu kile ambacho hicho kwamba imekuja kweli kujilinda. Kwa maana ipi? Maana yake kwamba usimpe nafasi mpinzani akatengeneza nafasi nyingi katika eneo lako, lakini pia usiruhusu hata idadi ya mashuti pengine ambayo yamelenga bao. Lakini ukiangalia katika huu mchezo, pamoja na kwamba Namungo tunawapa sifa hiyo kwamba walicheza kwa kujilinda, lakini bado ukiangalia kuna nafasi nyingi ambazo Yanga walizipoteza ambazo kama yani hazisadifu kama kweli Namungo walikuwa walipatia kwa asilimia nyingi kuingia kwa mchezo wa kujilinda. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa, kwa mtazamo wangu mimi, Yanga ni mechi ambayo walipoteza kuwa clinical katika eneo la mbele, pengine ndio imekuwa msaada mkubwa kwa Namungo.
Haya, pengine tuangalie goli namna ambavyo lilipatikana. Geoffrey Mwamnyanyi. Ubora ambao walikuwa nao wananchi Yanga kwenye kulitafuta goli hili mpaka Mudathir Yahya anakuja kuingia kambani dakika ya 87 ya mchezo huu, ulianzia wapi? Ni kulikuwa kuna mapungufu kwenye safu ya ulinzi ya Namungo ambao ni kama walikuwa wana mark kwa macho, ama tusifie pia ubora wa baadhi ya watu akiwemo Yao Kouassi?
Namungo si kwamba walikuwa wanakaba kwa macho na hiyo inaanzia kwenye uchaguzi wa kikosi ambao Cedric Kaze aliufanya. Aliweka wachezaji wengi ambao ni ball players ambao wanaweza kucheza kwenye zonal chain marking. Yaani wanakaba kwenye maeneo lakini wanakaba kwa mnyororo. Kama tunageukia upande mmoja, tunageukia upande mmoja. Kama tuna press juu, wote tuna press juu. Na ulikuwa unaona kulikuwa kuna uwiano wa namna ya kukaba kwenye principle zake. Kulikuwa kuna watu wanafanya pressing, kuna watu wanafanya cover na balance. Sasa ukiliangalia hili goli ni matokeo ya mambo makubwa mawili. Mosi ilikuwa ni Namungo kuzikadiria dakika zilizobaki na kuamua kurudi kucheza nyuma zaidi kwenye low block, tofauti na mwanzoni walivyokuwa wanacheza kwenye mid block. Mwanzoni walikuwa wanaanzia kukabia katikati, alafu wanawapress Yanga kwenye eneo lao la nyuma kuwanyima nafasi. Lakini hapa sasa hizi ukiangalia utagundua timu nzima ya Namungo iko kwenye low block kiasi ambacho Djigui Diarra,
Baka
Baka wote walikuwa wanafika kwenye mstari wa katikati, wanakuwa kama vile ni shelters wa mashambulizi. Sasa hili goli limejaribiwa hivyo mara nyingi sana wakati Yanga wanashambulia Namungo. Lakini kuna mambo mawili yalitokea kwa wachezaji wawili. Moja alitoka kwa Aziz Ki, lakini cha pili ilifanywa na Yao Kouassi. Wakati huu mpira unapigwa kuelekea kwenda kwa Jezi Morocco, utamuona Yao akiwa anakabwa na Shiza Ramadhani Kichuya. Na wakati anakabwa utaona Yao anaamua kufanya mwendo wa kubadilisha mwelekeo aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa anaelekea kwenda kumsupport Jezi Ducapel. Lakini anabadilisha kwenda kushambulia nafasi ambayo aliamini ule mpira ukipigwa kwa Aziz Ki yeye atakuwa anaweza kutumia ile nafasi. Sasa nataka uone kwenye ule mchoro, na kuna mtu amenotify kwamba uhatari ulikuwa unaonekanaje. Mwangalie Shiza Ramadhani Kichuya alichokuwa anakifanya, angalia lugha ya mwili wake wakati Yao anaanza kukimbia kuelekea kwenye ile eneo alikuwa analishambulia. Mwangalie Shiza akiachia kwenye huo mchoro. Utamuona Shiza anatikisa kichwa na mwili kama vile anaona Yao anakwenda kuingia kwenye nafasi. Angalia, mwangalie Shiza tu.
na anaachana naye.
Usimwangalie Yao kwanza.
Aliachana naye.
Mwangalie Shiza. Unamwona Shiza anaonesha kwamba kuna jambo linaenda kutokea baada ya Kwasi kufanyaje? Kwenda kuingia. Sasa Kwasi alivyokimbia, alikimbia kwenye mambo makubwa mawili, mielekeo miwili mikubwa. Mwelekeo wa kwanza ulikuwa ni kumfanya Aziz Ki afanikiwe kuweza kumsoma defender ambaye alikuwa ame anticipate pasi ya Aziz Ki. Lakini Aziz Ki akaona huyu ana anticipate kublock mpira, mimi nitashughulika na anticipation yake. Kwa hiyo wakati anataka kunyosha mguu wa block mpira, Aziz Ki anapitisha katikati ya mguu wake. Sasa angalia Kwasi alivyokimbia. Kwasi mwelekeo wa kwanza kwenye huu mchoro hapo hapo gandisha, kama atagandisha akirudia utaiona. Wakati anaenda kuchukua ule mpira alikimbia akiwa anaingia ndani. Lakini alipouchukua mpira alibadilisha mwelekeo na kuelekea wide. Tafsiri yake ni nini? Kwasi angekimbia moja kwa moja kabla ya kuingia ndani na ule mpira ungepita, angekuwa kwenye offside position. Lakini alipokimbia kuingia ndani akaua movement ya kuwa offside. Unaona hapo? Unaona hapo? Kama huo mkimbio Kwasi angekimbia moja kwa moja direct. Tafsiri yake ingekuwa angekamatwa kwenye mtego wa nini? Wa kuotea. Lakini anaingia ndani, atatuachia kidogo wakati utatugandishia pale alipopokea mpira hapo. Umeona? Alipoingia hapo anabadilisha mwelekeo, anatoka nje kama vile analiacha box. Pale tulitarajia aingie ndani moja kwa moja kwenda kwenye possible angle. Lakini akiachia hapo utaona anaingia, anasogea pembeni. Atuachie mchoro kidogo. Akituachia mchoro utauona. Akiuachia mchoro utaona anakwenda pembeni ndio anapiga vipas hapo. Anaacha kuingia kwenye engo ya sita, anaenda pembeni kwenye sita alafu anapiga cross. Kwa hiyo ilikuwa ni matokeo ya energy ya Kwasi Yao ambaye amekimbia kwenye usahihi wa mielekeo miwili tofauti, lakini unasifia pia namna ambavyo Aziz Ki aliweza kuanticipate anticipation ya mlinzi wa Namungo na kupitisha mpira kwenye miguu yake katikati.
Haya, nitakuja kukuuliza jambo kuhusiana na Yao Kouassi, lakini nielekee kwake Michael Fideli. Tunazungumza wafungaji na tunazungumza namna ambavyo goli limefungwa Fidelis, lakini ukijaribu kuangalia ambako mpira ulitoka, ulivuka watu zaidi ya 7 na ulipigwa na Max Nzengeli. Si mara ya kwanza anahusika kwenye goli la wananchi. Ni kama pindi mpira unapokuwa kwa Max ama Max anapokuwa kwenye movement ama mkimbio wa aina yoyote, kunakuwa ni kama kuna hatari kubwa sana kwenye lango la timu pinzani. Mpira umevuka watu 7, umeenda kumkuta mtu wa 8 na ndio umeanzisha move ya mashambulizi.
Bila shaka anapaswa kuwa mjadala hasa kwenye kiwango ambacho Yanga wanacho sasa hivi, sio?
Yeah, ukianza kuizungumzia Yanga usipomtaja Max utakuwa bado hujazungumzia Yanga, kwa sababu amekuwa na mchango wa moja kwa moja kwenye matokeo ya Yanga kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye goli anaanzisha, anapiga pasi ndefu kutoka kwenda pembeni, inamfikia Jezi Moloko.
Jesse Moloko
Ile pasi kutoka kule hadi kuja kufika huku ni makadirio mazuri kwanza ambayo alikuwepo nayo.
hiyo hapo. Imevuka watu 7.
Yeah, ni makadirio kwa sababu si kila mmoja anaweza kupiga pasi ambayo ikafika eneo sahihi. Au ni makadirio mazuri ambayo yuko nao, lakini pia jicho la kuona kwamba kuna mtu kafungua sehemu fulani na niuweke sehemu hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye performance kubwa sana, lakini performance yake peke yake pengine isingekuwa na maana kama asingekuwa anazungukwa na wachezaji ambao pia performance yao ni kubwa. Yao Kouassi amemzungumza Mwamnyanyi hapa, Jezi Moloko baada ya kupokea anafanya nini, anamwangalia Aziz Ki ambaye yuko ndani, na hapo sasa ndo tunapokuja kwamba awareness ya wachezaji wa Yanga ni ya kiwango cha juu. Yani level yao ni kubwa. Aziz Ki alipopokea ule mpira ukiangalia kuna delay ambayo ilifanyika kama mchoro utarudiwa. Baada ya kupokea mpira hakupiga pasi moja kwa moja, alidelay Yao Kouassi wakati akiwa eneo hili pasi imeshatoka kwa Jezi Moloko kwenda kwa Aziz Ki. Huyu defender alitamanishwa, baada ya kutamanishwa anamfuata Aziz Ki. Baada alipotoka ameacha nafasi, ile nafasi ndo Yao Kouassi anaenda kuitumia ile nafasi, lakini kabla ya Yao Kouassi kwenda kutumia ile nafasi, Aziz Ki alifanya delay, kwa maana ya kwamba pengine angeipiga pasi ile mapema zaidi, pengine ingemzidi kasi Yao Kouassi ambaye alikuwa nyuma.
Yeah.
Kwa akatambua hilo, hapo anafanya delay kama anatisha, baadaye ndo anakuja kuiweka. Ni uelewa wa kiwango kikubwa sana, yani anavyocheza anajua kabisa mwenzangu yuko sehemu gani, kwa kasi yake naweka muda gani, na amekuja kuweka kweli. Yao Kouassi baada ya kuingia anajua uwanja umeisha, hawezi kulazimisha kupiga kwenda kwenye near post, anapiga v-pass eneo ambalo Mudathir Yahya ambaye alikuwa amesafiri umbali mrefu kabla ya kuja kufunga goli hili anafunga goli. Kwa hiyo ni ubora wa Yanga ambayo ina mkusanyiko wa wachezaji bora.
Anaweka na anatumia nafasi.
Tunaendelea pale pale kwenye ubora, quality kubwa, performance kubwa, na wanafunga mechi katika wanashinda mchezo katika dakika ambazo pengine asilimia 80 hadi 90 ya mashabiki walikuwa wanaona ngoma imeisha.
Mechi imeisha. Ngoma imelala. Charles Abel. Yao Kouassi. Kama utarekebisha kama nitakuwa sahihi. Yanga kwa kipindi kirefu sana wamekuwa na wachezaji ambao wamekuwa bora kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini kwa ubora ambao wamekuwa nao Yao Kouassi na kwenye eneo wanalolicheza, pengine Yanga hawajawahi kupata mtu wa kaliba hii kwa season hizi mbili tatu hivi karibuni. Tangu alipokuwa hivyo Juma Abdul nadhani aliwahi kufanya vitu ambavyo Yao Kouassi anavifanya sasa hivi. Hivi sasa tunapozungumza Yao Kouassi tuko kwenye raundi ya tatu. Tumeshuhudia mechi tatu za ligi kuu ya NBC tukizishuhudia kwenye Azam TV. Kwenye mechi tatu amefunga goli moja, ameassist mara mbili. Maana yake ana wastani wa kuhusika kwenye kila goli moja kwenye kila mchezo ambao amekwisha cheza mpaka sasa. Ni kiwango bora sana. Bila shaka anapaswa kuwa mjadala, sio?
Unajua Kennedy, wakati mwingine ubora mchezaji unaweza kuonekana kulingana na mahitaji ambayo mwalimu anahitaji kuelekea katika mchezo husika. Yaani Yao Kouassi ni mchezaji ambaye before hajaja Yanga tayari daraja yake ilikuwa lishajulikana akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas. Sasa ndani ya misimu miwili ukiangalia Yanga, kwanza nitakuwa ninawakosea Yanga, ninakosea madefender wawili wa kulia ambao walikuwepo, kwa maana ya Kibwana pamoja na Juma Shabani. Unajua inategemea na mwalimu alikuwa anahitaji nini kutoka kwao. Ukitazama katika misimu miwili iliyopita, asilimia kubwa ya mabao ambayo Yanga ilikuwa inatengeneza ilikuwa inategemea kupitia mawinga na wachezaji wa nafasi ya kiungo. Yaani wao ndio walikuwa watengenezaji wakuu. Na Yanga haikuwa na mtu mmoja ambaye tunasema amekuwa stand, amesimamishwa kama ndo mpishi wa mabao ya Yanga. Kwa hiyo Ukimtazama zaidi, kwa mfano mwalimu aliondoka, mwalimu Nasreddine Nabi, ni mwalimu ambaye alikuwa anahitaji zaidi wa wachezaji wake wa kujilinda, wajikite katika kujilinda. Na ni mechi chache sana ambayo alikuwa anataka wachezaji wake wa nafasi ya kushambulia, wachezaji wake wa kujilinda wahusike zaidi katika kutengeneza mashambulizi. Na hili linakupa taswira. Tazama aina ya michezo ambayo alicheza Kibwana Shomari na idadi ya mechi ambazo alicheza Joyce Lomalisa. Unatazama kuna michezo unamwona mwalimu anamwanzisha Kibwana Shomari na unaona kabisa muda mwingi Kibwana anakuwa sio mtu wa kupanda. Kwa wakati mwingine inawezekana sio shida ya Kibwana, ni aina ya mwalimu, mahitaji yake ambayo anahitaji. Sasa amekuja mwalimu Miguel Gamondi ambaye sio tu anahitaji beki ajilinde, ni mwalimu ambaye anataka wachezaji wake wa huru kucheza mpira na kusaidia kushambulia. Na ndio maana unajaribu kuona tunamzungumzia Yao Kouassi, lakini leo mtu kama Dickson Job tayari amehusika na mabao mawili, ni defender pia. Umeona? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ametoa uhuru kwa wachezaji wake kufanya vitu vingi ndani ya uwanja, tofauti na mwalimu Nabi ambaye alikuwa ameagawa majukumu. Kwa hiyo ubora wa Kouassi ni ubora ambao unahitaji kweli mjadala. Ni mchezaji ambaye ameonyesha kitu. Mimi napenda zaidi energy yake, kasi, ile speed na maamuzi yake haraka katika kufanya maamuzi. Lakini ninachoenda tofauti kidogo na wewe ni kuniambia kwamba labda pengine misimu miwili Yanga walikuwa wanakosa kwa maana ya ile ya kushambulia.
Mtu wa kaliba hii.
Yaani unapokuja kwenye hoja ya kushambulia, mimi naamini kwamba majukumu ambayo walikuwa wanapewa wachezaji walikuwa wanacheza katika hizo nafasi ndio ambayo yalikuwa yanawabana kufanya hichi ambacho anakifanya Kouassi. Pengine kama mwalimu huyu huyu angekuwepo pengine msimu uliopita, mimi naamini kwa namna ambavyo Kibwana Shomari na Dickson Job walikuwa wanacheza, ambao mara nyingi walikuwa wanatumika kulia na kushoto, walikuwa na possibility ya kufanya hicho kitu, kwa sababu huyu Dickson Job ambaye tunamsemea last season ya kufanya kitu ambacho tayari ameshaanza kukifanya ndani ya mwalimu Gamondi.
Msimu huu.
Kwa hiyo
Kwa mantikio.
Yao anafanya kikubwa, yes, nakubali. Naangalia zaidi energy yake, naangalia uharaka wake wa kufanya maamuzi na speed ambayo anayo, lakini kwa kumjaji kwamba kwa sababu amehusika na mabao mawili na kuwahukumu madefender walikuwa wanacheza upande wake katika misimu miwili iliyopita, naona wale aina ya mahitaji ya mwalimu ndio alikuwa anawabana kufanya hivyo vitu. Lakini mimi naamini hata leo hii Kibwana Shomari akiingia ndani ya kikosi cha Yanga, kwa namna ambavyo mwalimu amewapa uhuru wa wachezaji, anaweza pengine aka provide kitu ambacho anakifanya Kouassi, ingawa sio kwa level hiyo sasa.
Kufanya kuofa hivyo.
Yaani Kouassi unajua ana daraja lake pia.
Yeah.
Yeah.
Umemaliza vyema sana. Pengine nirejee kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Amezungumza vyema Charles kwamba vitu ambavyo wanaofa na style of play ama mtindo wa uchezaji wa mwalimu vimekuwa vile vikiwabadili namna ambavyo vile wanaofa. Pengine kwa namna ambavyo unaona tangu NBC imeanza raundi ya tatu sasa, mwalimu ameonekana kunufaika na kupendelea zaidi kumtumia Yao Kouassi na hichi ambacho amekiofa. Mechi tatu magoli matatu. Unadhani Kibwana Shomari na Dickson Job amekuwa akitumika wakati upande wa kulia kwa nyakati fulani, wana shughuli ama kazi ya kufanya ili walau kuweza kuingia kwenye in and out, panga pangua za mwalimu wawepo, sio?
Yanga ya safari hii ni tofauti kidogo na Yanga ya Nabi.
Nabi.
Nabi alikuwa anacheza na maeneo ya timu, eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Yanga hii inacheza as a whole, inacheza yote, yani ni kama collectively, na ndio maana hata energy ya wachezaji ni ngumu sana kusema fulani amechoka, kwa sababu inacheza kama system, haichezi kama mtu mmoja mmoja. Sasa kwa jinsi ambavyo Kouassi Yao anacheza, kuna mambo mawili. Kwanza ujue hata age yake inamsupport, miaka 26 sasa hivi. Kwa umri wa miaka 26 tunasema ndio mchezaji yuko kwenye maturity ya kucheza mpira, yani kwenye ule ukomavu wa kucheza mpira. Lakini kingine Kouassi yupo kwenye form. Sasa ukichukua form alafu kachukua age maturity yake ya kucheza mpira alafu ka plus class alionayo kwa maana ya daraja, itakuwa inakufikirisha mara mbili namna gani unamweka nje Kouassi. Yaani ukitaka kumweka lazima ujiulize, nani mwingine ambaye ana ubora zaidi ya huu ambao unauona kwa Yao Kouassi.
Kwa nini?
Inawezekana ukawa una mahitaji ya kimfumo, ukabadilisha mfumo, ambayo nimeona Gamondi si muumini sana kubadilisha maumbo na mifumo ndani ya kiuchezaji, tofauti na ilivyokuwa kwa Nabi. Nabi unaweza ukawa unacheza mechi moja, akacheza na 3-5-2, akacheza na 3-4-3, akaamua kucheza na 4-4-2, lakini Gamondi anaweza kuonyesha mfumo kwamba mimi nacheza na 4-4-2 flat. Sasa tusaidiane tuone kama unaweza kunizuia. Sasa mahitaji ya Gamondi kucheza kwenye mfumo, timu icheze kama mfumo, yani zile sequence za kiuchezaji zinafanya timu yote itembee kama umbo moja, ndio inayofanya Kouassi aonekane kuwa ni priority. Lakini Inawezekana akabadilisha mfumo na akaamua kumtumia mchezaji mwingine. Kwa mfano, anacheza labda na 352, unaweza ukaopt kwenda na Joyce Lomalisa na mtu mwingine kama winga, alafu Kwasi akakaa pembeni. Lakini kwa energy na kwa fomu alionayo si rahisi sana kusema mtu mwingine anaweza kumweka Kwasi kwa kipindi hiki.
Bench.
Sioni si rahisi.
Haya bana, bado tunaendelea kutazama mijadala ya michezo yote mikubwa ambayo ilipigwa wiki iliyotoka kumalizika kwenye kisimbuzi cha Azam, na tumetoka kuwatazama Yanga ambao wao walikuwa mzigoni wiki iliyoisha dhidi ya Namungo kutoka kule Lindi, wauaji wa Kusini. Tazama mchezo mwingine, Azam FC walikuwa mzigoni dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo ulimalizika kwa Azam kupata ushindi wa magoli 2-1. Kwa muda mrefu wengi walidhani pengine ngoma hii ingeisha kwa sare, lakini hata hivyo dakika za mwishoni kabisa ngoma ilikuja kupinduka. Azam FC akaibuka kinara na kung'oka na alama 3 kwenye mchezo huo. Tuanze kwa kuyatazama magoli namna ambavyo yalifungwa kwenye mchezo huo. Azam FC wakiwa nyumbani Azam Complex Chamazi walinufaika kwa kung'oka na alama 3 muhimu. Pengine nije kwako Michael Fideli, wapi walikwama Singida Big Stars kiasi cha kuruhusu dakika za mwishoni kabisa, kwa sababu ngoma ilikuwa ni kama nenda kwenye sare, lakini wakakubali kichapo. Kwanza nianze na mlinda mlango wao kwenye hichi ambacho alikifanya. Alikuwa sahihi kwa kiasi gani kwa upande alikuwa amekaa ama eneo ambalo alikuwa amekaa, ama pia tumtazame na mfungaji na kumsifia?
Beno kwenye hili hakuwa eneo sahihi. Wakati Sheikh Sidibe anajiandaa kupiga mpira, Beno alikuwa sawa, lakini wakati Sidibe anakwenda kupiga ule mpira mita 36.7, Beno alidanki kwenda upande wake wa kulia kidogo. Ikipigwa ikiachiwa hapo utaona alidanki, unaona hapo anajiandaa. Anajiandaa, baadaye anadanki kwenda, unaona alidanki kwenda kule, maana yake huku akaacha space, space ikaongezeka. Alipotoka ndo mpira ambapo ulikuja kupita upande ule ule. Kwa hiyo maana yake kuna kosa ambalo alilifanya kwa mantiki hiyo, kwa sababu alikuwa eneo sahihi, akaondoka kama hatua moja kwenda upande wa kulia, na alipotoka ndo mpira ambako ulikuja kupita. Alidive kadri ya uwezo wake, lakini haikuwezekana. Nafikiri kama angekuwa eneo sahihi angebaki pale. Nafikiri mpira haukuwa mgumu kiasi hicho kwamba ashindwe kuucheza, lakini yote kwa yote pia huwezi ukaacha kumsifia Sidibe. Kupiga kwake pale, bila shaka naye aliona hayo madhaifu ambayo nayazungumza kwamba mlinda mlango alisogea upande wa kulia, ndipo akaamua kupiga pale. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mlinda mlango alifanya makosa na Sidibe akatumia yale madhaifu kuweza kuitanguliza Azam FC bao la kwanza.
Mlinda mlango. Chazi Abel, kwa nini imekuwa hivi? Ni wiki ya tatu mfululizo nadhani mtawalia tunajadili namna ambavyo magoli kama haya yamekuwa yakifungwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna nyakati unahisi pengine mlinda mlango hauamini ukuta wake au hawaamini watu waliowaweka mbele ya mpigaji kiasi cha kuamua kwenda upande ambao upo ukuta na kwenye upangaji. Shida iko wapi hasa kwa walinda mlango wetu Charles?
Ni umakini tu, concentration.
Umakini.
Yes, of course, kwa sababu wewe ni goalkeeper. Unapokuwa golini haufundishwi kudaka mpira, ni kuokoa mpira usiingie katika lango.
Yeah.
Na kuna timing, yani changamoto kubwa, yani kuna mpaka kuna wakati unaweza mpaka ukawa unajiuliza role ya makocha makipa katika benchi la ufundi ni ipi, wanafanya jukumu gani hasa? Sababu ukiangalia kwa namna ambavyo ile bao amelifungwa, unaona kabisa hakukuwa na sababu hiyo ya Beno Kakolanya kusogea upande wake wa kulia. Kwa sababu bao la kwanza, kwa sababu uelekeo wa mpira ulikuwa unaonekana unaelekea sehemu gani, faulu ilikuwa ni umbali wa mita 36 ambazo ni nyingi mno.
Bao la kwanza.
Kwa hiyo mimi nadhani ni yeye mwenyewe tu kukosa umakini wake, lakini ndo tunasema kwamba katika mpira wa miguu makosa ndo yanasababisha mabao. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nadhani
Na huo ukuta ulikuwa na mtu mmoja.
kwa eneo ambalo ule mpira ulikuwepo umbali wa mita 36 kwenye upangaji wa ukuta, yani huwezi ukalaumu mtu ambaye alikuwa kwenye ukuta kwa sababu ni
Ilikuwa ni yeah.
Kwenye ukuta.
umbali mrefu mno.
Na mwenyewe pia alisita. Yaani na mwenyewe pia alisita, aliona kabisa.
Yes, of course.
Haya, tutazame goli la Idi Seleman Nado na nielekee moja kwa moja kwa Geoffrey Mwamnyanyi. Yes, una jambo hapo kwa ufupi.
Kwenye goli hili hili la kwanza la Sidibe
Kwa ufupi kabla tujaenda goli la pili.
unaweza ukasema Beno kafanya makosa.
Bahati nzuri mimi nimecheza eneo la ushambuliaji na nilikuwa nafunga magoli ya namna hii tena kwa mguu wangu wa kushoto, lakini pia nimekaa golini kwa mguu wangu wa kushoto Magoli ya namna hii.
Rudia hiyo, ulikuwa unafunga magoli ya namna hii?
Nilikuwa napenda kupiga mbali.
Haya, mimi mwenyewe nilifunga bana. Tuendelee. Tuendelee.
Unauona mpira ulivyopigwa? Cha kwanza Chazi amesema sahihi, ukuta pale ni wa mtu huyu mmoja kwa sababu distance ni kubwa.
Mmoja.
Ni kubwa.
Lakini wakati ule mpira ukipigwa, kama aliyekuwa anacholea michoro angechora kilomita za mwendo wa ule mpira, ungeelewa ambacho kimetokea.
Kilomita per hour.
Kilomita per hour
Speed ya mpira.
ule mpira ukiwa unatoka pale mguuni, kwa jinsi ulivyopigwa, umepigwa kwenye eneo la ndani kidogo ya mguu, lakini umepigwa kwa kukandamizwa.
Mguu wa ndani. Mguu wa ndani.
Ukipigwa vile huwa unaenda unabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo Beno wakati anauangalia kwa mara ya kwanza, tukipata engo ya pili ya wakati mpira unakwenda golini, utaona ule mpira ni kama vile unakuja sehemu ambayo Beno alikuwa ametwist kwenda kwenye, kwamba huu mpira unakuja kwenye engo hii. Wakati unakaribia unabadilisha mwelekeo. Wakitupa engo nyingine ya wakati mpira unakwenda golini utauona. Kwa hiyo Beno kilichotokea ni kwamba ni ubora wa mpigaji ndio angalia, unaona mpira?
Wa mpigaji.
Yaani mwanzoni unakuja, angalia huo mpira, unaona?
Kwangu mimi hata Beno alikuwa na shida.
Umeona ulivyokataa. Yaani sio kwamba anapata shida. Kama unge yaani ule mpira
Yaani unajua nini Geoffrey, unajua so, mimi of course, yani unajua kwanza mchezaji ndani ya uwanja lazima ujue nature ya wapinzani wako, yani wachezaji wako wa upinzani. Sheikh Sidibe ni left footer.
Left footer.
Sio, umeelewa? Maana yake kitu cha kwanza ambacho perception ambayo itakujia kwamba mpira atapiga kwa staili ya kuzungusha. Hiyo ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
Yaani ni vitu vya kawaida.
Ngoja, ule mpira hujazungushwa.
We are all
Ule mpira hujawa flicked. Ule mpira umepigwa kukandamizwa.
Sanukavu. Ngoja ukiangalia uelekeo wa mpira, ukiangalia mpira uelekeo wa mpira kwa usiangalie kwa hapo anapoonekana.
Hapo kuna mipira miwili tofauti.
Ukiangalia kwa engo nyingine, ule mpira kama umejikunja ni ndizi.
Sasa unisikie kitu kimoja Charles. Mpira ukiwa umepigwa kwa kufika kwa kuzungusha, huwa unakwenda unazunguka. Mpira uliopigwa kwa blockbuster lakini uende ukabadilisha mwelekeo, unabadilishia hewani hauoni ukiwa unazunguka.
Ukuta Beno, huo ukuta mtu mmoja Beno aliweka upande wake, upande upi?
Upande wake wa kushoto
Wapande wake wa kulia, wa kulia, wa kulia.
Upande wake wa kulia?
kwake.
No, upande wake wa kulia.
Wa kulia, aliweka kulia. Alikosita kwenda kule ndo ambako alipanga ukuta.
Yaani kule ambako alikuwa anataka kwenda ndo ambako usawa ukuta ulikuwepo.
Ungekuwa mpira umewekwa kwenye posti ya mkono wake wa kushoto ungesema amekosea. Lakini pale hiyo ukuta uko, angalia huo mpira, ule mpira haujazunguka.
Yaani maana yangu mimi ni kitu kimoja nani Geoffrey, unaona mchezaji ambaye alikuwa
Umeona?
Mimi
Yaani alisita kwenda
amesimama kwenye
nataka muangalie
kulia.
ukuta.
mpira, nataka muangalie mpira.
No, tusiangalie kwanza ukuta, tusiangalie kwanza mpira kabla ya kuangalia makosa ambayo yalifanyika pia upande wa upangaji. Yaani ukuta ameupanga sahihi upande wake wa kulia. Maana yake unatakiwa uibie hatua nyingi upande wako wa kushoto ambako hakuna nini?
Sasa Chazi hapo hapo kwenye hilo unalizungumza, sikia Chazi kwenye hilo unalizungumza, hebu lishikilie kwanza, lishikilie, limezee, lishushie na maji.
Hakuna.
Alafu tukirudi break tutaendelea, tutaanzia hapo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel pamoja na Michael Fidel, pasina kumsahau Geoffrey Mwamnyanyi. Mimi wachambuzi wakitofautiana kama hivi ndo na enjoy, show inaingia. Twende break, tutarejea, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kutuchagua na kuwa nasi. Hii ni Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Fidelis pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Kipindi hewani ni dakika 90. Tunaangalia michezo yote mikubwa iliyokujia kupitia kisimbuzi cha Azam, lakini kiufundi michezo hiyo ilikuwaje? Kulikuwa kuna ubishani hapo unaendelea na sintofahamu ilikuwa kubwa kwelikweli kati ya Charles Abel na Geoffrey Mwamnyanyi. Charles, nilikukatisha bwana, ulikuwa unaendelea na ulikuwa kwenye speed kweli kweli. Sasa utaanzia kwenye momentum ile ile au utapunguza?
Yaani bado naona kwa mtazamo wangu mimi goalkeeper alitakiwa kufanya zaidi ya kile alichokifanya.
Beno alikuwa na changamoto
Yaani amefanya kwa nafasi yake, lakini nadhani kulikuwa na possibility ya kufanya kwa sababu naona alisogea hatua nyingi upande ambako aliweka mpigaji.
zaidi alichokifanya.
Aliweka mtu ambaye amesimama kwenye ukuta.
Of course mimi mwenyewe naona kama wewe, kwa sababu upande ambao kuna ukuta ukisita, maana yake kwanza ukuta au mtu uliomweka pale humwamini.
Yeah, of course, kwa mtazamo wangu mimi, yeah, of course, yeah. Yaani uamini na bado
Na ndio maana ya kupanga ukuta, ukipanga kushoto weka kulia, ukipanga kulia weka kushoto.
kwanza amekaa katikati na mpigaji anaenda kupiga anasogea upande wa kulia, maana yake amempa possibility nani huyu
Amesita. Shakei,
Shakei
Sidibe kumwekea katika upande ambako ndo anafanya nini?
Sidibe Ibrahim.
Aliondoka, ambapo pengine ndo alitakiwa sehemu sahihi kusimama kwa mtazamo
ametoka.
Mwamnyanyi, tunamalizia kwa ufupi.
wangu. Lakini
Ule mpira foul ilipotokea ulikuwa ni katikati ya goli. Ukiangalia kama yuko kwenye D. Goalkeeper position aliyosimama ni sahihi kabisa.
Mimi nasifia ubora wa Sidibe.
Mpigaji.
Yaani ningekuwa tuna uwanja hapa sasa hivi nikuonyesha ule mpira unavyopiga, ukaucheze.
Ungesema ukanipigie, ningekimbia goli. Ningekimbia goli.
Geoffrey hakukuwa na possibility ya kuongezea kimo.
Wa nini?
Yaani kupunch.
Huo mpira.
Sasa
Sio rahisi hivyo.
Yaani no.
Unaupanchi mpira ambao unasikia Charles?
alikuwa shato,
Yaani
Unasikia Charles?
tumezungumza hapa, alikuwa shadanki kwenda upande mmoja, manake hata alivyojaribu kurudi bado hakuufikia.
unajua yani ndio maana nasemaje? Yaani ukiangalia ule, yani unajua mpira utakavyopunch na vidole ni tofauti na utakavyopunch na ngumi au na nini.
Sasa inategemea Charles ni mwendo wa mpira uko kwenye kasi ipi? Yaani kile kitendo cha kubadilisha mwelekeo, Beno anastuka mpira umeshabadilisha mwelekeo na unabadilisha eneo unalokwenda kuingia. Ndio maana unaona hata alipokuwa anakwenda kwenda kucheza bado kauchelewa, amejikuta umeshaingia kambani. Kwa hiyo ni kasi ya mpira na ubora wa
Haya,
Bana,
aliyepiga.
hapa hatuwezi kumaliza, mimi siwezi kubaki nam, lazima niwe na mimi na decision yangu.
hapa tukubaliane kuto kukubaliana. Wewe una upande kwani?
Decision yangu ni kwamba mlinda mlango, mtazamo wangu ni kwamba
Sio decision, sema mtazamo wako.
Mtazamo wako.
mlinda mlango alifanya makosa kwa
Na sio lazima uwe na mtazamo pia. Unaweza ukaamua kwa both sides kama mimi.
mlinda mlango alifanya makosa. Possibility kubwa ya mpigaji ilikuwa ni upande huu huku wa kushoto. Kwa hiyo mlinda mlango kwenye hili amefanya makosa na anapaswa kwenda kujifunza kutoka hiki ambacho amekifanya kwenye mchezo huu.
Na hicho alichokifanya. Haya, Michael Fidel amemaliza hivyo. Mbali na hilo, mchezo mwingine kabla tujamaliza mchezo mwingine, kuna magoli matatu, tumeangalia goli moja limetukalisha muda mrefu. Tuangalie mengine kwa ufupi. Kuna goli la Sheikh Sidibe, lakini pia kuna goli la Idi Seleman Nado. Huu mchezo ulikuwa na magoli matatu. Tutazame goli lingine, lakini pia tujiulize ni kwa nini Singida walishindwa kukaza na hatimaye wakaruhusu kichapo cha alikuwa ni Maarufu Shakei, yes. Ni goli hili ambalo pia lilifungwa kwenye mchezo huo. Kwanza tujaribu kuangalia. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo goli limefungwa, kwanza kulikuwa kuna space kubwa sana, lakini pia namna ambavyo Azam walikuwa wanajaribu kukaa katika shape ya kujilinda, ni kama kuna namna waliruhusu kuchunguliwa kwa mlinda mlango wao. Hilo la kwanza. Lakini je, tumsifu pia mfungaji ama kuna namna pia kulikuwa kuna shida? Maana sasa hivi tunapozungumza hapa kwenye raundi mbili za awali Yanga walikuwa wamefunga magoli ya nje ya 18, manne, matatu, wakafunga la nne juzi, alafu Mashujaa wakafunga mawili. Kwa hiyo tunaona kama kuna yanazidi kuongezeka. Tuanzie kwako Mwamnyanyi. Shida iko wapi kwa walinda mlango wetu?
Wala sio shida ya walinda mlango. Mimi hata ili goli bwana msifu mfungaji.
Tuendelee kuwasifu wafungaji.
Kwenye goli ile huku ule upana ni futi 24. Ile miamba ni futi 8. Ukiondoa futi 2.5, 2.5 kila upande kutoka kwenye nyuzi 90. Ili eneo lote linalobakia hapa, ukipigwa mpira kwa nguvu.
Umeona space, lakini ule umeona space hiyo mwamba ambao alipewa?
Na hili sio mara ya kwanza kwa Maruf Shakeni, kwa sababu watu hawamfuatilii. Wakati akiwa na AC Vita, magoli ya foul na magoli ya mpira mbali ndio anawafunga sana magolikipa.
Okay.
Kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kupiga. Na mipira yake ni kama aliyopiga na Sheikh Sidibe, anapiga, unaenda lakini unabadilisha mwelekeo. Ukitaka kujua hilo, wakati huo mpira unapigwa, muangalie mlinda mlango wa Azam. Alianza kupiga hatua kuelekea mpira alipokuwa anauona. Ngoja uone hapo. Utaona, unaona eh? Anataka kwenda, anajikuta mpira unabadilisha nini?
Umeama.
Mwelekeo. Ndicho ambacho kinatokea kwenye mipira ya namna hii. Mpira ukijazwa vizuri, lazima uende unakubadilisha, unaona unavyobadilisha mwelekeo hapo. Kwa hiyo hapa mimi naona ni ubora wa wafungaji. Yaani sioni kama kuna goli la kumlaumu golikipa hapo sasa hivi.
Tutawalaumu sana magolikipa, au sio?
Tutalaumu sana kwa ubora wa upigaji huu.
Sasa na mimi nipo mkorofi namuuliza na Charles tena. Charles, hapo vipi?
Mimi naona kulikuwa, mimi kwa mtazamo wangu ili goli kwa ni makosa ya muundo wa kiulinzi wa Singida wa Azam.
Kwa sababu space ilikuwa kubwa na walimwacha sana
Ya Azam. Yes, of course, kama anavyosema Mwamnyanyi lazima tumrespect Shakei kwa staili hiyo ya mabao.
mfungaji, yeah.
Maana yake angalia gap, yani nafasi ambayo ilikuwa inaachwa baina ya mtu na mtu. Yani ukiangalia
Hapo.
yani eneo wamemwachia eneo kubwa sana kufanya maamuzi, ana receive, anajitengea mpaka anapiga.
Nafasi kubwa sana. Comfortably, yes.
Katika hali ya kawaida yani kulikuwa na ukosefu wa nidhamu ya kiukabaji baina ya, kwa sababu tunasema kuna mlinzi wa kwanza, wa pili na watatu. Mlinzi wa kwanza ni yule ambaye anamfukuzia mwenye mpira, mlinzi wa pili kazi yake ni kutoa backup kwa huyu mtu ambaye anamfukuzia kwenye mpira. Lakini ukiangalia, angalia gap kati ya mlinzi wa kwanza, angalia gap kati ya mlinzi wa pili. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni matatizo ya kimfumo. Yaani kama unaruhusu mpigaji mpaka anapokea, ana receive, anajitengea na anapiga. Nadhani ilikuwa ni tatizo kubwa la kimuundo kwenye namna ambavyo Singida nani Azam walikuwa walijilinda katika hili bao.
Haya, hili ilikuwa ni goli la Singida ambao walipata kwenye mchezo huo, lakini licha ya ngoma kwenda sare kwa muda kidogo, bado Singida walipasuka kichapo cha magoli 2-1. Hili ni goli la tatu ambalo lilifungwa na Idi Seleman Nado kwenye mchezo huu. Ni kama walihisi imeisha hivi, Ukijaribu kuangalia ni kama walihisi kwamba kwa namna wanavyoangalia na wanavyotazama ngoma imeisha, lakini hata hivyo kucheza kwa kumtazama mwamuzi ndiko ambako kuliwagharimu. Idi Seleman Nado anajiposition vizuri, anakuwa anaenda kwa kuhakikisha, na mwisho wa siku Azam FC wanafanikiwa kupata bao lingine. Ila anajaribu tu kuangalia namna ambavyo Singida walikuwa kwenye zoni yao wakiwa wanajilinda, lakini ni kama kuna namna walikuwa wanakabana wao kwa wao na wanakaba kwa macho, kwa sababu mtu aliyekuja kuwapa madhara kwa muda sana takriban sekunde 5 mpaka 6 hakuwa na mtu. Fidelis.
Yeah, kwenye goli hili namna ambavyo limepatikana kuna watu kama watatu ambao unawasifia, pengine wasingekuwa wamefanya maamuzi ambao waliyafanya, mpira pengine ungekuwa umetoka. Kwanza ni Amo, wakati mpira unapigwa kwa mara ya kwanza hapo uligongwa kichwa, ukapigwa mara ya pili, ule angeweza kuuacha, ungeweza kutoka, lakini juhudi yake akaenda kuchukua ukarudi. Idinado kaupoteza, bado Amo akaenda kupress tena, wakaupoteza Singida, wanaochukua kwa mara ya pili, inapigwa inaenda kutoka, bado kuna mtu mwingine anaenda kufanya juhudi kwenda kurejesha. Lakini njoo uangalie eneo ambalo Yannick Bangala yupo pale, anapokea mpira, anaingia katikati. Hawa hapa nani ambaye anawamaki watu wawili hapa kina Mbombo. Mbombo anapiga ndani, tumemzungumzia Idinado ambaye kwa sekunde kadhaa alikuwa pembeni na nafikiri wachezaji wengi focus yao ilikuwa kwa mtu ambaye ana mpira.
Idinado anaenda kuigusa anaimalizia. Hakuwa na disturbance yoyote.
Hawakuona kama Idinado pengine ana uhatari kiasi hicho. Hata ukiangalia mlinzi ambaye alitoka naye Idinado nyuma, alimwacha akaenda mbele zaidi, macho yake, fikra zake zilikuwa mbele. Nafikiri ni dakika pia kuamini ya kwamba mchezo umeisha na concentration inapungua, na ndicho ambacho kimewagharimu. Lakini pia lazima umpongeze Idinado uelewa wake kwamba mpira umepigwa huko kwenye nguzo ya kulia, yeye anategea kwenye nguzo nyingine, akiamini ya kwamba kama mpira utakuja upande wake basi ataweza kufunga. Na hiyo kauli aliwahi kuisema Tepsi Vance kwamba mpira ukiwa kushoto goli liko kulia, na mara nyingi huwa inatokea kiasi. Kwa hiyo na yeye kwake ni pongezi kwake.
Haya bana. Singida bana walikaza wewe, waliuma meno dakika ya 91 wakapasuka na hatimaye kudondosha alama zote tatu.
Hilo goli Kennedy lilifungwa wakati wa touch ya kwanza ya foul. Yaani wakati foul imepigwa, alikuwa ni Gian nafikiri.
Nitakusema limefungwaje na wakati bado halijaingia.
Ndio nakwambia ni walifungwa Singida kwenye huo wakati. Huku mwishoni wamekuja kutekeleza kile walichofungwa tayari. Wakati mpira umeokolewa na Gian kichwa cha mara ya kwanza umetoka kwenye eneo la 18. Angalia safu yote ya ulinzi ya Singida. Walikuwa wamerelax, wanaamini kwamba mpira hatari imefanyaje? Imeondoka. Uliporudishwa wakagundua la huyu ambaye amerudishiwa mpira Dinado hayuko kwenye offside position. Kwa hiyo wakajikuta wamereact bila kutengeneza structure ya ulinzi. Kila mtu akawa anafuata mpira uliko na badala ya kuangalia nani ambaye kwenye uhatari. Kwa sababu Dinado kama umesema, kama walivyosema, amekaa kwa dakika nyingi sana pale akiusubiri ule mpira. Na watu watatu walikuwa wako ulinzi pia wangeweza kufunga goli kirahisi.
Haya, mbali na kuwa kuna mjadala wa kwamba ni offside, lakini haikuwa offside kwa sababu ya position aliyopo, lakini sababu nyingine pia mpira ambao Nado ameufuata ulitoka kwenye mguu wa mchezaji wa Singida. Kwa hivyo hata kama angekuwa eneo la huku pia isingeweza kuwa offside vile vile. Haya.
Huyu aliyesema offside.
Yes.
Aliyesema offside naye wakati kuna mtu yuko kwenye mstari
Kama mimi ningekuwa ni mwalimu wa Singida.
Yuko kule mtu kwenye mstari kule, nafikiri kwa ni Amadi nafikiri.
kabisa wa goli, kwenye mstari.
Kama mimi ningekuwa ni mwalimu wa Singida, bao hili kuna wachezaji kama wanne adhabu yake wangekaa nje mechi 4 au 5.
Mbona adhabu yako kubwa sana kaka?
Kama no, yani, by the way, yani mtazamo wangu kama ningekuwa ni mwalimu wa Singida, yani kuna maswali mengi sana, yani kuna maswali ambayo naamini wangeshindwa
Kwa nini? Kwa nini?
Amadi yule pale kwenye mstari muda wote.
kujibu.
Yule pale anacheza muda wote.
Ondoa huyo, kuna huyo ameucheza mpira, beki wao ameshaucheza mpira. Yaani pasi ya mwisho unajua Nado amepewa na beki wao. Ambaye si, angalia, tazama staili ya uokoaji huyo beki mwenyewe kwanza, lakini pia ukiangalia goli lilianzia, yani kama anavyosema nani Mwamnyanyi, goli lilianzia mbali, goli linaonekana sana. Amo anampa Nado, Nado anaingiza ndani. Wachezaji wa Singida kama unawaona, yani is like kama hakuna chochote kinachoendelea. Mtu anaondoka, kuna mwingine kuna mpira baada ya wachezaji, kuna muda
Ni kama waliamini amezidi hivi.
Yaani waliamini hivyo kwamba ni wako wamezidi.
ngoja kwanza. Kuna muda mchezaji wa Azam ameshindwa Ameshindwa kumiliki mpira ukaokolewa.
Mbombo.
Kuna mchezaji wa Singida anauona kabisa mpira, anakuja mtu anakuja kuunga tena kupiga ndani. Yeye anaenda, yani ameenda akaishia njiani anatembea. Ndio maana nikasema kuna wachezaji kama wanne hivi. Kama mimi ningekuwa ni kocha wa Singida.
Mungu aliona bwana.
Kama mimi ningekuwa kocha wa Singida.
Ndio maana alikuwa kocha.
Mungu aliona ndio maana ukuwa kocha.
No, mimi ni kocha na cheti.
Tuendelee kaka. Sawa kaka, sawa, lakini ndio maana akupa timu.
Ndio maana hujawa kocha wa Singida.
Lakini kuna wachezaji kama wanne, pengine mechi angalau hata mbili tatu ningeweka benchi ili kuwakumbusha umakini wao.
Au sio? Mungu alijua kwa sababu na wewe Charles kaa huko pigishana kelele na kina Kenny, maana tukikupa timu utatimua watu. Bwana, tuko vizuri. Tuendelee. Baada ya kuyatazama hayo, Singida hatimaye wakapoteza alama zote tatu Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Tuangalie mchezo mwingine mkubwa wiki iliyotoka kumalizika. Simba walikuwa nyumbani katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Mbali na mjadala wa Simba kushinda goli 3, ni Coastal Union kuruhusu goli 3 kipindi cha kwanza na kuja kukaza sana kipindi cha pili. Fidelis, kiufundi, nini walikikosa kipindi cha kwanza na wapi waliboresha sana kipindi cha pili? Kwa sababu mtu kama karuhusu goli 3 kipindi cha kwanza, pengine unatarajia labda kipindi cha pili labda zitakuwa 5 6.
Nafikiri ni umakini wa Simba wenyewe. Simba hawakuwa na umakini mkubwa sana kipindi cha pili. Walikuwa na enjoy kupossess mpira wakiwa kwenye eneo lao kwa kiwango kikubwa, eneo lao katikati mwa uwanja, lakini hata nyakati ambazo walikuwa wakivuka kwenda kwenye final third ya Coastal, utulivu wao hawakuwa kwa kiwango kikubwa kiasi kile. Lakini pia Coastal walikwisha kubali kwamba wao wamekwisha poteza mchezo kwa mantiki ya kwamba mabao matatu na wako pungufu. Hija Uganda akiwa ametoka baada ya kumchezea Henock Inonga madhambi ambayo yalimpeleka kwa kadi ya moja kwa moja nyekundu. Coastal wanajua hapa cha kufanya kwanza ni kupunguza idadi ya mabao kwamba tusifungwe zaidi ya hapa.
Yeah.
Lakini kama inatokea tunapata nafasi basi tuweze kuzitumia. Kwa kiwango kikubwa wanaziba mianya, wanakaa nyuma. Half spaces zinazibika kwa kiwango kikubwa. Simba wakawa wanaenda wakifika kwenye mstari wa kwanza wa ulinzi kutoka mstari wa pili baada ya mstari wa backline kwa maana ya midfield unit, Simba wanarudi nyuma tena. Kwa hiyo wakawa wanaenda wanarudi nyuma, wanaenda wanarudi nyuma. Lakini pia hata nafasi ambazo walizipata kipindi cha pili, nafikiri utulivu ulikuwa umepungua kwa kiwango kikubwa. Tempo ya mchezo pia unaweza kusema kama ilishuka kwa kiwango kikubwa, especially baada ya yale madhambi ya kipindi cha kwanza. Ni kweli walikuja kufunga bao lingine la tatu kwa mkwaju wa penalty, lakini unaona tempo ya mchezo ilipoa, kuna ubaridi fulani uliingia kwa wachezaji. Kwa hiyo ni Coastal ambao walitambua hawakuwa na namna pengine ya kwenda kubato na Simba kwenda kurudisha bao tatu kipindi cha pili ili waweze kushinda mchezo. Kitu pekee na bora zaidi ambacho wangefanya ni kuweza kupunguza idadi ya mabao. Kwa hiyo wakaenda kucheza chini kwenye low block na kuweza kuwazuia Simba wasiweze kuwa na madhara kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku pointi 3 kwa Simba, jambo zuri.
Haya, Geoffrey Mwamnyanyi, mchezo ambao Simba wanashinda goli 3, lakini goli 3 zinafungwa na mtu mmoja, mwanaume Jean Baleke anajitwisha mbili zile ye mwenyewe kwa juhudi zake, lakini moja inakuwa ni kwa mkwaju wa penalti. Kwenye orodha ya wafungaji hivi sasa ndiye kinara, na msimu uliopita alikuja katikati ya msimu, ila kuna namna alionyesha taa ya kijani kwamba nikianza msimu huenda mambo yakawa hivi. Mpaka hivi sasa unampa taa ya kijani, njano au nyekundu kuelekea kwenye ufungaji bora msimu kwa namna alivyofanya?
Ni taa ya kijani kwa sababu kama unamaliza msimu ukiwa umemchachafya kwa sehemu kwa kadiri ya consistency aliyokuwa nayo kwenye kufunga, aliyekuwa mfungaji bora au wafungaji bora Fiston pamoja na Saido
Sido.
Saido.
Ntibazonkiza, na unaanza msimu unaanza kwa kukaa kwenye kinara kuwa mfungaji bora, pia kukua kwenye mbio za mfungaji bora inathibitisha daraja lako. Na hii sio mara ya kwanza. Wakiwa Kongo na Fiston Mayele alikaa juu ya Fiston Mayele. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kinachoongea hapo sasa ni daraja. Inategemea tu na fomu anayokuwa nayo. Kama fomu yake itaendelea kuwa hivi na daraja lake likathibitika kama ambavyo limethibitika, taa ya kijani lazima awe nayo. Sema tu kwenye mchezo huu niliona kama kuna mambo matatu yalitokea. Mosi ni namna ambavyo Coast walikuwa wamewaheshimu Simba ila wakasahau kwamba wao si bora kama Simba. Yaani kuna makosa alikuwa anafanya na mchezaji mmoja mmoja, kama goli la kwanza Chama anauchukua mpira anampa Baleke anafunga goli. Yalikuwa ni makosa ya kujiamini kupitiliza kwa kutojua daraja la watu ambao unacheza nao, ingawa walikuwa kwenye shape na nidhamu ya sahihi kabisa kucheza na Simba. Lakini baada ya kufunga magoli matatu Simba wali Coast wali, unajua timu ikishakuwa nusu automatically inajiactivate kuona kwamba wako kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo umakini huwa unaongezeka zaidi. Na ndio timu ambayo ni hatari, inaweza hata ikashinda mchezo kama timu pinzani ilikuwa bado haijafunga magoli mengi.
Yeah.
Kilichotokea ni kama vile Simba wao ndo wakaamua kuona kama magoli yametosha. Ndio maana uliona pasi walipiga nyingi sana. Nafikiri pasi kwa takwimu zinazotembea ni kama karibia pasi 600 wamepiga kwenye mchezo mmoja. Sasa kama watu wanapiga pasi 600 alafu wamerelax, maana yake ni kwamba wanaonekana wameridhishwa na ile hali ya kufikana na kuumia tayari kwa Enoki kuliwa demoralize wachezaji psychologically kuendelea kuweza kucheza hivi. Na nafikiri mechi iliisha kwenye kipindi cha kwanza na wakaona acha ibaki hivyo, lakini kwa Coast nawapongeza walivyoingia kucheza. Yaani plan yao kucheza na Simba ilikuwa ni nzuri. Changamoto ilikuwa ni unacheza na wachezaji wenye madaraja aina gani. Kwangu mimi Simba ya Robertinho ndio timu hatari kucheza nayo. Yaani hawakuonyeshi mpira wao kwenye DNA ile kupiga pasi, kutembea kwa spidi na nini, lakini wana nyakati za kukutafuta hatari zaidi kuliko unavyofikiria. Angalia walivyo
MC kwanza kabla hujaendelea. Najua mtazamaji, mimi nauliza kwa ajili ya mtazamaji. Mtazamaji atakuwa ameshtuka kidogo ulivyosema kwamba Simba ya Robertinho ndio Simba hatari zaidi kucheza nayo.
Ndio.
Unamaanisha ukilinganisha na Simba zipi?
Simba hii tangu amechukua Robertinho kwenye ligi amecheza mechi 14, sio? Kashinda mechi 12. Hajafungwa mchezo hata mmoja.
Kwenye ligi.
Kasuluhu michezo mingapi? Miwili. Umenielewa eh? Lakini nenda kwenye takwimu za kupiga pasi. Wao ndio wamepiga pasi 1300.
Nyingi ya mpaka sasa.
Umenielewa? Zaidi ya timu nyingine yoyote. Lakini hawachezi, watu wengi hawafurahii namna ambavyo wanacheza kwa sababu ya kuwalinganisha na misimu mingine ambayo walikuwa wanacheza timu ya chini ya nje ya Robertinho. Kwa hiyo Robertinho akiwa anacheza na wewe, ni wewe ndio unatakiwa uanze kujua mitego yake sana kuliko ambavyo yeye anakutazama. Yaani yeye anaweza akaamua akapiga pasi hapa usione kama anatembea, lakini akifika golini mara moja anakufunga. Alafu ukitaka kuja kumfunga ni ngumu wewe kuweza kumfunga. Ndio maana hakuna timu ambayo mpaka sasa hizi kwenye ligi imemfunga, pamoja na ubora wa hizo timu ambazo zinazungumzwa, lakini hawajamfunga Robertinho. Tafsiri yake ni kwamba anacheza na wewe kadiri unavyokuja. Kwa hiyo ukija kama Coast daraja lako anacheza na wewe hivyo.
Yeah.
Ukija na daraja lako kubwa anacheza na wewe. Kama una daraja kubwa tuthibitishie ulivyomfunga.
Haya bwana. Mimi nauliza kwa sababu ya watazamaji. Pengine tumsikilize naye Charles.
Nafikiri aliyemfunga alikuwa ni Azam peke yake kwenye mechi ya kwenye
Azam FC alipasuka. Msimu uliopita Azam FC amemzingua sana Simba
Ilikuwa Azam Sports Federation.
Federation, lakini sio kwenye ligi.
kwenye ligi. Yes, ngoja tuachane na hilo, lakini ukijaribu kuangalia mjadala mwingine mkubwa kwenye huu mchezo, mbali na Jean Baleke na namna ambavyo Simba walicheza, kwenye mahojiano baada ya mchezo kumalizika, kocha Robertinho alisema kwamba aligusia maandalizi ya kuutumia mchezo huu kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Kilichotokea, kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi ambacho kilipangwa kwenye first half, kipindi cha kwanza. Ndicho ambacho kilikuwa kinaakisi maandalizi ambayo mwalimu Robertinho alipoulizwa kwenye mahojiano alisema kwamba alitumia pia mchezo huu kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamos. Charles.
Mimi nadhani sio kila mwalimu anaruhusiwa kutumia timu mchezo kama kipimo, yani maandalizi kuelekea mchezo fulani, kikosi kita reflect hicho moja kwa moja.
Anamaanisha squad, yes.
Mimi nadhani wakati mwingine anajaribu kutoa fursa pia kwa wachezaji ambao kuongeza wigo katika mchezo unaofuata. Sababu kwa mtazamo wangu mimi, mtu kama Kibu Dennis ni mchezaji, sioni kama ni kwa namna gani anaweza akaekwa nje katika mchezo dhidi ya Power Dynamo. Sio, unanielewa?
Mchezo ujao ambao Simba atakuwa na intention ya kushambulia zaidi.
Ambao unakuja hapa Kibu ni mtu ambaye pia amekuwa anafanya kazi nzuri sana katika kushambulia. Kwa hiyo mimi naona ni ufitness wa wachezaji kwa namna moja au nyingine, mwalimu kweli ameutumia mchezo kama kipimo, lakini naona ulikuwa ni zaidi katika kuongeza wigo wa matumizi ya wachezaji wake kwenye ambao atawatumia kuelekea katika mchezo wa Power Dynamo. Kwa sababu kuna wachezaji katika huo mchezo, kwa mfano kama alianza na mtu kama Saido kama sikosei, lakini kwa kuitazama Simba Kwa namna ambavyo ipo na Luis Jose Miquissone ambaye bado sasa hivi unaona anaanza kurudi
Na Luis Jose.
Ana gain momentum, yes.
taratibu. Kwa hiyo inawezekana pia aliutumia kama hivyo kwamba kuangalia baadhi ya wachezaji ambao kama kuongeza silaha zake kuelekea katika mchezo dhidi ya Power Dynamo.
Okay, kama una jambo nanile
Yeah. Luis kwangu mimi naweza kusema kwa kiwango kikubwa amerejea
kwenye form.
kwenye fomu. Ukiangalia mabao yote matatu kwa namna moja ama nyingine kahusika yote. Bao la kwanza mtu ambaye alienda kuweka pressure kwa Lameck Lawi alikuwa ni yeye.
Luis.
Ameenda kuweka pressure akaenda naye, baadaye akamfikia Chama, maana yake pressure ikawa watu wawili, ikawa rahisi kuweza kumpokonya mpira na Chama akapiga pasi ambayo Baleke aliweza kufunga goli. Kazi kubwa ambayo aliifanya. Kwenye bao la pili vivyo hivyo alipiga pasi ambayo ilienda pembeni kabla ya kurudi ikaja kwa Saido, Saido ndo akapiga shuti. Kwa hiyo hapa ndio pasi ambapo amepiga pasi imeenda pembeni, baadaye pasi irudi nyuma kidogo ikaja kwa Saido, Saido ndo akapiga shuti hapa.
Aliyepiga sio alikuwa nanili Ngoma Fabrice
Kwa sababu Fabrice ukijaribu kuangalia kwenye huu mchezo ni ambaye ni kama alikuwa ana dictate Simba icheze vipi.
au alikuwa ni Luis? Mimi nimeona kama ni Ngoma au macho yangu.
Alikuwa ni Luis kwa sababu huyu hapa ni, unaona alikuwa ni Luis kule.
Ngoja atarudishia tutaona.
Labda turudishie tuone vizuri, lakini kwa macho yangu nilivyomuona alikuwa ni
Moja.
hapo imepigwa pasi, huyu hapo Luis huyo.
Yes.
Luis, yeah.
Luis amepiga pasi ambayo imeenda pembeni, baadaye karudi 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 hadi kwa Chama, ikarudi kwa Saido akapiga shuti. Bao la tatu vivyo hivyo alipokea pasi, kama atatuonyesha bao la tatu pia alipokea pasi hapo imepigwa rebound, Mohamed Hussein ameweka, baadaye anakuja kufunga Baleke.
Baleke.
Bao la tatu hili hapa. Luis huyu hapa hivi, angalia, imekuja bado hapo, atachukua mpira. Haya, kauchukua yeye mpira, kampa Chama, akafungua, akaenda kuiomba, akachezewa madhambi ambayo alienda kuzalisha penalti.
Bao.
Maana yake kwa asilimia kubwa kwenye mchezo huu mabao yote matatu amehusika. Sasa hiyo ni faida kwake kwa sababu licha tu ya ubora wake wa kwenda kupokonya mipira, lakini pia kurudi nyuma kwenda kusaidia mashambulizi. Kuna move moja aliifanya kwenye mchezo huu pia, alienda kusaidia kukaba, kitu ambacho ni faida kubwa kwa Simba kuwa na wachezaji ambao wanaweza kukupa nishati ya kwenda kushambulia kwa kasi, kurudi na kwenda kuengage na watu ambao wana mipira ili kuweza kupokonya. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza sana na enjoy kuona mtu ambaye amekuja akiwa kwenye tempo ya chini, kwa maana kiwango kama kimedorora kwa kiwango fulani, lakini sasa hivi anaanza kurejea.
Haya, tunazungumzia tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Geoffrey Mwamnyanyi, yes.
Kwenye huu mchezo bwana aliomba apige penalti.
Nani?
Alichukua kakaa nao. Alienda kumpokonya Baleke, akauchukua yeye apige.
Sasa
Sijui alifikiria nini baadaye.
sasa acha mwanangu nimwachie apate hat-trick bwana.
Amechukua.
Haya, Geoffrey Mwamnyanyi, nikijaribu kutazama naona kuna mjadala mkubwa sana baada ya huu mchezo. Tunaweza tunazungumza yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Mchezo unaofuata wa Simba ni weekend hii dhidi ya Power Dynamos, ligi ya mabingwa barani Afrika. Panga pangua mara nyingi sana. Robertinho miongoni mwa walinzi anaowakubali na kuwaamini, Henock Inonga Baka ni mmojawapo. Kukosekana kwake kuelekea weekend hii kutoathiri vipi Simba, lakini nadhani ni kwa namna gani wanaweza wakaadapt na kutumia hilo pengo kutia mashine zingine kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo, kwa sababu sasa hivi mechi yao wenyewe ni mpya
Wachezaji kadhaa ambao nimekuwa nikiwatazama, nimewafuatilia ambao wanakuwa wana kitu cha ajabu kidogo kwenye eneo la utimamu ni Kennedy Juma pamoja na Shomari Kapombe.
2-2.
Yaani wanaweza wakakaa kwenye majeraha au wakakaa nje kwa muda mrefu. Wakiingia unajiuliza wao walikuwa wanacheza huko kwenye benchi au
Kama walikuwepo. Kama walikuwepo.
Si ndo mvinyo sasa. Ndo mvinyo.
umeelewa eh? Kwa hiyo ni kweli kwamba hawana, Kennedy hana daraja hilo kama la Enoch Inonga Baka, lakini Utulivu wake na namna yake ya kuwa kwenye fomu muda mwingi inaweza ikafanya bado safu ya ulinzi ya Simba ikawa sawa. Wanachoweza kukosa labda ni pengine ni challenge, ni ile yale maelewano ya tunaita mutual intelligibility, yani yale maelewano ambayo yalishatengenezwa tayari na Enoki pamoja na Shemalon.
Kolabo yao itawasumbua kupea pale nyuma, au sio?
Asante.
Tuko vizuri eh?
Lakini vinginevyo kwenye mfumo sidhani kama wanapata shida kubwa sana.
Haitawapa tabu sana. Bwana Charles Abel, tumalize na hii. Kama ambavyo unafahamu tarehe kuna ratiba ya kura ya tenda ya wenyeji wa AFCON mwaka 2027 na hii bana itafanyika tarehe 27 Septemba mwaka 2023 kule makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, itakuwa ni Cairo, Misri, na kura zitapigwa na wajumbe takriban 24 wa kamati ya utendaji ya CAF. Nchi zinazowania ni Algeria, Misri, Botswana pamoja na Tanzania, Kenya na Uganda ukicombine.
Pamoja bid, yeah.
Yes, ukicombine zote kwa pamoja. Mtazamo wako kwenye hili Charles?
Ya, sio kazi rahisi. Yaani sio kura rahisi kwa sababu ukiangalia kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu inaundwa na watu kutoka kanda tofauti tofauti.
Shirikisho la mpira wa miguu Afrika.
Afrika CAF, kamati ya utendaji ya CAF inaundwa na wajumbe kutoka mataifa tofauti tofauti ambao wajumbe hawa wakishapiga kura tenda au ile bidi ambayo itapata kura nyingi, maana yake ndio inatangazwa kuwa mshindi na baadaye inapelekwa katika mkutano mkuu kwa ajili ya kuthibitishwa tu. Sasa ukiangalia wasiwasi wangu mimi ni mmoja, kuna wajumbe wengi kutoka nchi zinazozungumza Kifaransa, Francophone, West na Central.
Yeah.
Kwa hiyo na CECAFA hatuna wajumbe wengi, yani ukanda wetu, kwa sababu wajumbe ambao kutoka CECAFA kuna Mutasim kutoka Sudan, kuna mmoja kutoka Somalia, lakini pia kuna mwingine kutoka Djibouti, wanne. Kwa hiyo watatu. Kwa hiyo kati ya wajumbe 24 sisi tuna wajumbe watatu. Kwa hiyo hii jambo kubwa zaidi ni nguvu ya ushawishi, ni kwa namna gani ambavyo ukanda wetu unaweza kutengeneza ushawishi kwa wajumbe.
Kwa sekunde kama chache kama 10 tu hivyo, nadhani nini kinaweza kushawishi kwa upande wa East Africa hii kupata bidii?
Yeah, of course kwanza security, lakini pia ni availability ya usafiri kutoka eneo moja kwenda nyingine, miundombinu pamoja na huduma zile za afya, lakini pia hata hospitality yetu. Yaani ukiangalia kwa aina ya nchi ambazo tunawania nazo, lakini pia na historia, kwa sababu Afrika Mashariki kama Afrika Mashariki, kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania, hatujawahi kuandaa mashindano haya.
Yeah.
Lakini pia CECAFA, zone ya CECAFA tu peke yake tumeandaa mara mbili tu, Sudani na Ethiopia, miaka mingi sana.
Hata passion ya mpira kwa sasa.
Yaani leo mara finali za mwisho kabisa kufanyika katika ukanda huu wa CECAFA zilikuwa ni miaka 50 iliyopita.
Iliyopita. Au sio? Bana, umezungumza point sana. Kila laheri, tusubiri tuone kama je tutatoboa au la, kwa sababu mwisho wa siku wakija hapa kuna fursa nyingi na waandamizi kama hawa watapata marupurupu kibao, au sio? Tuko vizuri.
Na tiketi ya kuchelewa.
Nilikuwa na Geoffrey Mwamnyanyi, Michael Fidelis pamoja na Charles Abel. Jina langu ni Kennedy Moses kaka, marupurupu najua unayafikiria sana. Marupurupu, uongo.